Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wanaingilia kati. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa kuzuri, na wachezaji mwisho ni washukuru kwa kile walichokifanya, wasikate tamaa, waendelee kupambana, tutaona.
Leo una furaha kiasi gani wewe kama wewe?
Kusema ukweli, ninafurahi sio kifani, na ninaenda kulala nikiwa na amani.
Leo unalala
Namshukuru Mungu nikiwa na amani kabisa. Na pia niseme tu kitu kimoja, hapa tulipofika tunamshukuru Mungu sana.
hapa mlipofika,
Tunamshukuru Mungu kwa sio tu kwa kwenda kuchukua kombe, lakini tu kufika fainali. Tunamshukuru sana Mungu. Kwa sababu gani? Ni hatua ambayo ni kubwa sana katika michuano ya Afrika. Asante sana.
neno la kumalizia.
Neno la kumalizia kabisa, tutaenda kuipokea Simba na Mungu atujalie uhai na uzima.
Kesho unaenda kuipokea Simba.
Tunastahili kuwapokea, tunastahili kuwashangilia kwa sababu wametubeba na wametutoa, wametufuta machozi kwa kipindi kikubwa ambacho tulikuwa tunaenda tunakwama. Lakini sasa hivi tumebaki na fainali.
Upande wa pili walisema huku hamwezi mkafika.
Unajua siku zote wanasema adui yako muombee njaa. Sasa wale ndugu zetu hawawezi kulipenda hili, japo ukweli wanaujua kwa sasa kwamba ni timu gani bora Afrika Mashariki na Kati. Ni timu moja peke yake Afrika Mashariki na Kati iliyoko kwenye michuano ya klabu ya Afrika, na ni timu pekee ya Afrika Mashariki na Kati ambayo ni ya nne kwa ubora kwa kiwango ambacho CAF wanakitambua kwa points zake, Simba Sports Club.
Wachambuzi walisema Simba inaanza kujenga kikosi, hawataiona Simba kufika mbali kwa aina ya kujenga, bado mapema sana.
Mimi nawaomba sasa hivi wachambue football, waache upenzi, kwa sababu wachambuzi wengi wa football wengi wanaweka upenzi, wanasahau reality. Kuna wachambuzi wengine wachache wanaongea ukweli, wanakwambia wachache huongea ukweli, wanakwambia kabisa kwamba this is football, mpira unafanyaje, unadunda, lolote linaweza.
Kuna wachambuzi
Na waheshimu sana wachambuzi, lakini mchambuzi amesema sioni ikifika tena, anajinasibu kabisa, anasema haioni kwa uhakika.
Simba fainali.
Hapana, uchambuzi wa mpira huo hauko hivyo. Uchambuzi kusema hivi, nimewaona hawa ni bora sehemu hii, hawa ni dhaifu sehemu hii, wafanyie kazi madhaifu sehemu hii, waongeze ubora sehemu hii, wanaweza kupata matokeo.
Wanachokifanya Simba inaweza kawa wanadhalilisha wachambuzi kwa kile walichokizungumza
Hapana, Simba hadhalilishi, ila Simba anathibitisha kwamba kile walichokisema hakikuwa cha kweli.
kwamba
Na siku nyingine sasa wajifunze kuweka 50 kwa 50 kwenye mpira, kwa sababu kuna matokeo ambayo yanaweza kushangaza pia kwenye mpira wa miguu. Ndio
kwako zimepita Simba nyingi sana, hii kwako imekuwa ni Simba ya aina gani?
naweza kusema kitu kimoja, hii ni Simba inayoshangaza na iliyo na mwalimu bora anayeshangaza.
Naomba urudie kauli yako
Simba hii ya sasa hivi ni bora na inayoshangaza, yenye mbinu za kushangaza na yenye mwalimu bora anayeshangaza.
ukiwa unamaanisha nini?
Ikiwa na maanisha hivi, Simba ya sasa hivi haina uchezaji wa aina moja, ina mbinu tofauti kila siku kutokana na approach ya game. Yaani mwalimu Fadlu anaingia kwenye game akiwa mtulivu, lakini ana mbinu tofauti kulingana na match inavyotaka. Unaweza ukaona Simba wasicheze vizuri, lakini wametarget kitu fulani. Kwa mfano leo Simba leo hawakuwa clinical sana kushambulia. Hawakuwa, yani mioyoni ukiwaangalia hawakuwa na haraka sana kushambulia. Unajua kushambulia kunahitaji utumie nguvu, energy nyingi zaidi. Sasa ukitumia energy nyingi zaidi utachoka kwenye kujilinda. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba waliambiwa relax. Mpira ukija nenda, mpira kama haujaja linda, linda kwa utulivu na kwa nidhamu, na ndicho ambacho wamekifanya Simba. Lakini Simba ni timu inayoshangaza,
Simba ni timu,
yenye mbinu zinazoshangaza, kocha anayeshangaza. Na naomba niwaambie, timu inayoshangaza yenye mbinu zinazoshangaza na mwalimu mwenye mbinu zinazoshangaza.
naomba urudie.
Lakini pia niwaambie hivi, wapinzani wote wa Simba, ile ni Tanzania au nje ya Tanzania, wawe makini.
Tukitazama kuanzia hatua ya awali mpaka hatua hii ya nusu fainali, wameonyesha kiwango bora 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 sana, bora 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 sana.
Simba wameonyesha kiwango.
Yes.
Uchebe, kwako hii ni Simba aina gani? Miongoni mwa Simba ambayo ni bora chini ya Fadlu Davids kama ulivyozungumzia.
Yes, mimi binafsi naitazama Simba ambayo chini ya mwalimu Fadlu Davids ni Simba ambayo ni bora, ambayo Simba sijawahi shuhudia. Katika mimi nimekuwa na akili zangu timamu, ikionyesha uwezo bora kama ambao Simba ambayo mnasimamiwa chini ya mwalimu Fadlu Davids, kwa sababu
Anaruhusiwa kutunzwa, anaruhusiwa kutunzwa, anaruhusiwa kutunzwa.
asante, asante, asante. Nashukuru.
Ongea fact, zipo bado zipo.
Yes, okay, asante. Nashukuru watu wangu. Kwa sababu gani? Tazama Simba ambayo imepambana takriban miaka 6 robo finali, takriban miaka 6 robo finali, lakini hajaweza kufuzu au kutoa kile kijiti cha robo finali kwenda nusu finali. Walikuwa wanatafuta kwamba wafike nusu finali, lakini hiyo nafasi walikuwa haipati. Ila kwa msimu huu wameweza kuonyesha kiwango bora, wakatoka robo finali kwenda nusu finali, lakini bado wakatoa extra bonus kwa mashabiki wao na wanachama wao kwa jitihada kubwa za wachezaji, kwa jitihada kubwa la benchi la ufundi, lakini pia nizungumzie viongozi wa pamoja na kuangalia namna gani Simba wanaweza kaipeleka kufika hapa ilipofika. Leo tunaizungumza Simba ikiwa nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, lakini pia tunaizungumzia Simba ikiwa fainali ya shirikisho, kombe la shirikisho la CAF barani Afrika.
Kombe la shirikisho.
Hiyo ni Simba ambayo inatakiwa ipigiwe makofi na ipewe hongera mengi na mengi na mengi. Mimi binafsi, yes, sijabadili.
Uchebe, kwako hii Simba ni bora kuliko timu ambazo zipo barani Afrika, lakini pia ikitokea inatokea Tanzania. Kwako hii umekiri kwamba ni Simba bora.
Yes, kwa hii Simba ni Simba bora sana kimataifa. Imeonyesha uwezo mkubwa sana, sio kwa kuigiza, sio kwa kusema labda imekuwa ni bahati. Hii ni Simba ambayo imethubutu kuonyesha uwezo wake, makali yake, hasa kwenye michuano ya kimataifa. That is why imedeserve kufika finali. Hebu tazama kuanzia hatua ya makundi imeweza kuruhusu goli tatu tu, goli tatu, goli nane, sio goli tatu nane. Yenyewe imefunga goli 8 nadhani, goli 3 nadhani kama sijakosea kwa kumbukumbu zangu.
Kama goli 3 ama 4.
Lakini licha ya hivyo bado kwa sisi wa Tanzania mpaka hapa Simba ilipofika tujivunie pia, kwa sababu ni moja ya sifa kubwa ambayo Simba imeenda kuifanya. Sifa hiyo ni ipi ambayo imeifanya? Watanzania hatujaishuhudia kombe au kuliona kombe la CAF kwa macho yetu, kwa macho ya nyama kuliona kombe la CAF. Kwa sasa itakuwa kwa mara yetu ya kwanza tunalishuhudia kombe la CAF likiletwa Tanzania.
Uchebe, Simba inaleta kombe la Tanzania, inaleta kombe la shirikisho hapa Tanzania.
Naomba nieleweke vizuri, msije mkanukuu vibaya.
Kwamba
Sijasema Simba atakuwa bingwa wa hii kombe la shirikisho, ila kwa mara ya kwanza, kama kuna kiongozi mkubwa alishaisema kwamba Simba itakuwa timu ya kwanza kuleta kombe Tanzania. That is why imetokea,
na wewe unaona Simba ikiwa inaleta kombe hapa.
imeleta, sio kuchukua, imeleta. Kwa sababu gani? Raundi yao ya kwanza inaanzia Morocco na RS Berkane. RS Berkane mpaka sasa hivi tunampa credit ya kwamba ana uhakika wa kumfuata Simba pale fainali. Umenielewa? Kwa sababu mchezo wao wataenda kumaliza leo jioni. Si sahihi? Kama anaenda kumaliza na ana advantage ya goli 4, sioni Constantine kama anaweza kaenda kupindua meza dhidi ya RS Berkane. Kwa ana uhakika RS Berkane anaenda kutana na nani? Na Simba. Kama anaenda kutana na Simba, Simba anaenda kuanzia pale Morocco kucheza na RS Berkane. Kombe litasafiri. Kombe litasafiri kuja Tanzania. Na bingwa atakayepatikana atakabidhiwa kombe lake wapi? Tanzania. Aidha inaweza kawa ni Simba ikatokea kulingana na kiwango chao bora ambacho anakionyesha kwamba ikadeserve kuchukua ubingwa, au RS Berkane akachukua kile kikombe. Yote kwa yote hatuwezi kujua fainali. Fainali itasema nini? Anapoenda Morocco ataenda kuonyesha kiwango gani, au atahakikisha kwamba anaitetea brand.